Unakumbuka Ali Kiba wakati imeachika Room Number 3 alikutana na Mbosso wakati Mbosso alikuwa amekwenda kufanya mahojiano katika kituo cha Crown FM, na akamwambia kwamba amesikiliza EP ya Mbosso na ametokea kupenda ngoma ya Aviola, si ndio? Na akawa anasema kwamba haelewi ama hajui ni kwa nini watu wametokea kupenda ngoma ya Power, lakini yeye binafsi Aviola ndio ilikuwa favorite track ya kwake, na kwenye Aviola bana ndio kuna kile kiitikio ama kionjo ama kipande cha bonge la dada. Sasa wakati Mbosso ana perform ngoma ya Aviola, anakaribia sehemu ya bonge la dada pale kwenye jukwaa la Simba Day bwana, akatokea Ali Kiba from nowhere kama surprise hivi, akajiunga naye jukwani, akawa kama kwanza akampa yani big up kwa hiki ambacho alikuwa anakifanya kama kuja kumsupport kwanza. Akawa na dance na yeye kidogo, karuka ruka na mashabiki wa Simba pale, na watu wengi wamefurahia sana hii clip ambayo unaiona. Yani Ali Kiba alikuja kama kumpa support Mbosso, kitu ambacho kilikuwa ni vigumu wakati Mbosso alikuwa bado yupo lebo ya WCB Wasafi, na kuna watu ambao walikuwa wanahoji kwamba kama Ali Kiba alikuwa na love ya kweli kutoka moyoni, mbona hakuja kufanya hivyo kipindi ambacho Mbosso alikuwa yupo chini ya lebo ya WCB? Lakini majibu yametoka kwamba mtu akiwa chini ya lebo huwa ana masharti mengi sana tofauti na akiwa msanii huru. Mbosso sasa hivi ni msanii huru bana, sasa na mtu yote ama na uhuru wa kwenda kufanya kazi na msanii yote na kusapotiana na kushikana mikono na msanii yote yule, tofauti na msanii akiwa chini ya lebo. Lakini watu wengi wamependezwa sana na alichokifanya Kiba kitokea ama kizingatia kwamba Kiba hakuwa msanii ambaye alikuja kuperform hiyo siku, alikuja tu kama shabiki wa Simba na alikuja kama mashabiki wengine, lakini kwa kuwa ni msanii na alishawahi kupataga fursa ya kuperform na kuwa headliner wa Simba ama event kama hizi za Simba, yeye akaona sio vibaya, acha aje amsupport mwanaye Mbosso, na Mbosso alifurahia sana hiki ambacho alikifanya. Mbosso pia aliappreciate na alipata fursa pia kuzungumza na kusema kwamba Ali Kiba alimbless kuja kuperform, yani kuja kuwa headliner katika event hii hapa. Sasa ni moja kati ya kitu ambacho kimetokea kuwapendeza sana mashabiki wengi kwa hiko ambacho alikifanya mwanetu hujulikana kama Ali Kiba. Ali Kiba na love sana kwa wasanii wenzie, na kwa hiki ambacho alikifanya Mbosso ametokea kupenda na watu wengi pia wametokea kupenda. Wewe umependa pia? Niambie pale chini kwenye comment section.